Hayawi sasa yamekuwa tarehe 25 imefika.
Tarehe 25 imefika. Wenzetu walikuwa wanaitaka hii na ndio imefika, na naamini huu ni mchezo wa fainali kwa sababu kama ni ligi kuu NBC Premier League imeisha tarehe 22. Hii leo ni tarehe 25, maana yake ni nje ya muda. Kama niko nje ya muda hii naona kwetu sisi kama pre-season. Na maana hapa anatakiwa kutafutwa bingwa. Nani atakuwa bingwa? Na muda mrefu tu watu wanakuwa bingwa kwa magoli, sawa? Wanakuwa bingwa kwa pointi, lakini kwa mara ya kwanza tunaona mtu sasa anataka kwenda kuwa bingwa. Amfunge mwenzake kombe liko uwanjani, amzidi point aende kuwa bingwa au apate sare, sababu yeye nyuma mwiko ana option mbili, lakini Simba ana option moja tu, ni kushinda na kupata ubingwa. Na sisi tunazungumza mara ya mwisho kucheza dabi ya Kariakoo kombe uwanjani ilikuwa 2021 ambayo tulicheza Lake Tanganyika kule Kigoma na tulichukua lile kombe. Naamini
Lakini wenzao wamejipanga kwa ukubwa sana, kuna Pacome kule.
Pacome ni mchezaji wa kawaida sana. Kama Pacome angekuwa mchezaji bora leo hii tungezungumza angecheza mashindano makubwa barani Afrika kwenye hatua ya robo finali ama nusu finali. Lakini Simba tumecheza mpaka hatua ya finali na maana za mechi ya finali ametoka Simba Sports Joshua Mutale Budo, na alikuwa muda mrefu yuko bench. Kwa mimi naamini Simba tuna wachezaji bora kuliko timu nyingine hapa Tanzania. Kwa nini? Top scorer mpaka sasa yuko Simba Sports. Sababu ligi imeshaisha. Haina ubishi, maana mpaka sasa yule ndio top scorer. Jean Charles Ahoua, hakuna mwingine, na ndio kiungo bora mpaka sasa. Lakini pia nazungumza tukizungumza kwenye beki bora bado tutatoa Simba Sports. Tukienda kwenye golikipa bora Spider Kamara ni golikipa bora. Ukienda kwenye kocha bora maana Fadlu Davids ni kocha bora. Sasa vile vitu vyote ambavyo tulivifanya misimu minne iliyopita na msimu huu maana tumeshavifanya, maana kilichobaki tu ni kubeba lile kombe. Kwa hiyo hatuwezi kufanya masiara. Tunaamini hatujajiandaa kama walivyojiandaa wenzetu nje ya uwanja. Sisi tumejiandaa zaidi ndani ya uwanja. Naamini yote kwa yote tusubiri muda ukifika, sababu Simba ameshaposti wanakuja, tuone nini kitakotokea. Lakini mimi na imani wachezaji wangu wakienda kufanya kazi ile ambayo tunawatuma, mimi moja kwa moja naamini tunaenda kupata matokeo, kwa sababu waamuzi wangekuwa wa ndani hapa tusingeweza kupata matokeo.
Umezungumza kujiandaa nje ya uwanja, una maana gani unaposema wenzenu wamejiandaa zaidi nje ya uwanja?
Mechi zina mambo mengi, na ndio maana kuna wanachama, kuna mashabiki. Na ndio maana hata wao walikuwa wanaandamana, wanajua wakikuja tarehe 15 nini kilikuwa kinawakuta. Ndio maana waliomba tarehe ibadilishwe na watu wajiuzuru. Wanajua kwamba wangekubali pale wangekula za uso, kwa sababu wanajua Simba ndani ya pichi ni bora, lakini nje ya pichi pia washajiandaa, maana wana ubora pia. Kwa hiyo wangekuja wangekula za uso. Na maana wameikataa ile. Lakini sisi hatukutaka kujiandaa huko nje ya uwanja, tumesubiri viongozi wetu nini kinaendelea, wamekaa kimya na leo wametoa tamko kwamba wanaleta timu. Tunasubiri timu uwanjani. Tuone kama ushirikina utafanya kazi Benjamin Mkapa ama pichi itaamua. Sisi ndio tunaenda kukisubiri siku ya leo.
Ukiangalia uhitaji wa mchezo wenyewe ni kama mchezo wa fainali, kwa sababu endapo ukishinda unakwenda kutoa taji. Njia pekee wewe kuibuka na ushindi I mean njia pekee wewe kutoa taji ni kushinda. Mtani wako anaitaka sare pekee katika mchezo wa leo ili aweze kutawazwa kuwa bingwa wa msimu huu. Ukiangalia namna ya kikosi chako kilivyoperform kwenye michezo iliyopita, una uhakika kwenda kuokota alama siku ya leo kwa mtani?
Yaani na uhakika kwa sababu hata top scorer mimi nina watatu, yeye ana wawili tu. Sababu ukiangalia mimi na nani? Na Ateba na goli 13, lakini na Ndese Mukwala na goli 13. Jean Charles Ahoua ni pekee ana goli 16. Ukiangalia wao pale kuna Dube, kuna Mzinze, wote wana goli 13. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba wachezaji wao ni wa kawaida. Kama wana magoli 13 ambao wanalingana na sisi, mastrika wetu wote wana goli 13. Maana yake hapo ngoma imebalance. Lakini kiungo namba 10 wa Simba ndio mwenye magoli mengi kuliko mchezaji wao ambaye wao ni kiungo wanayo kwa Adidi ya Ucho, hana goli hizo, wanachama hana goli hizo, lakini Aziz Ki pia ameondoka, hakufikisha goli hizo. Kwa hiyo naamini binafsi Simba Sports tuna wachezaji bora kuliko nyuma mwiko, na ndio maana wameshindwa kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa. Tumecheza fainali ya shirikisho, leo tunacheza fainali nyingine ya NBC Premier League, na kuahidi leo kombe tena uwanjani. Tulivikosa Zanzibar, tunalipa machungu yetu hapa.
Umekuwa kama mteja wake kwa michezo minne mfululizo, ameonekana kutamba mbele yako. Hii haikupi uoga wowote kuelekea mchezo wa leo?
Ya hayo michezo ambayo ametamba hapa, alijua wapi alikuwa anapitia mpaka anatamba. Hata mchezo tuliocheza ule tarehe 19 mwezi wa ngapi ule? Mwezi wa 10, unajua nini kilitokea? Kwamba waliletea ambushi sehemu ndio wakafanikiwa kupata matokeo. Unajua Kayoko alienda alifungiwa sehemu, hakupewa adhabu kama alivyopewa nani? Edi Sasi. Kwa hiyo mimi ninachokiamini mimi binafsi, waamuzi walikuwa wanadili nao na ndio maana walikuwa wanawafavor, kwa sababu mwamuzi kapelekwa kwenye kamati ya waamuzi mpaka leo hii Kayoko karudi kachezesha ligi kamaliza mzunguko wa pili, lakini sisi hatujajaji wala nini. Tunaamini wao wameona hana mapungufu wamerudisha tena, lakini wangekuwa wao wangeenda kuvunja jengo Karume. Sisi ni watu wa mpira.
Wangeenda
Wangeenda kuvunja jengo Karume pale.
Karume.
Kama wao ndio ingekuwa wamenyimwa. Sasa pointi tatu zilikuwa za kwetu. Zile za tarehe 19 mwezi wa 10 zile zilikuwa za kwetu. Lakini wamepewa wao kwa lazima. Penalti mbili kakataa, goli kakataa, lakini mpira umetoka wakajifanya hawajajua, mpira umeingia kati, wamerudisha.
Ila mipango yao mikubwa, lakini
Hiyo ndio ilikuwa mipango yao hiyo, lakini michwa picha sasa hizi unaona waamuzi wametoka nje ya taifa letu. Na ndio maana mimi unaona nimepata imani ya kuja hapa. Mimi nilikuwa sikanyagi leo Benjamin Mkapa, lakini nimekuja kwa sababu ujio wa waamuzi kutoka
Kwa hiyo
ulivyosema ukanyagi, manake ulikuwepo leo hamuingii tena uwanjani.
Afrika Magharibi. Ya kama waamuzi wangekuwa hapa hapa, Simba yenyewe timu isingekuja hapa. Mimi kama mshabiki na mwanachama, sawa, na influencer wa Simba ambaye nipo kama kioo cha jamii, nilizungumza mapema kwamba sitokuja, lakini pia hata timu isingekuja uwanjani. Umeona timu imekuja pamoja haijalizika hivyo, Umeona? Lakini wameamua tu waje kucheza ili kuepusha hizi rafsha rafsha ambazo zinaendelea. Tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Kwa hizi rafsha zitakazoendelea zinaenda kuharibu mambo mengi, lakini mchezo leo umeenda kinyume cha utaratibu kwa uvunjifu wa kanuni. Hakuna kanuni yoyote ambayo imeruhusu kupeleka mchezo tarehe 25, ila tumekubali kuja kucheza sababu sisi ni watu wa mpira. Hatujachapisha t-shirt wala bukta wala kofia zetu, hakuna sehemu tulikoandika hatuchezi. Tunatamba, tunavimba, lakini wao wamechukua ubingwa mara tatu na mpaka saizi wanaongoza ligi, ndio wao wanafanya maandamano. Sisi tutaonyeshana hapo Benjamin Mkapa muda ukifika. Naamini baada ya saa 12 jioni tutapata majibu.
Kwa hiyo tutarajie kicheko upande wa Msimbazi baada ya mchezo siku ya leo.
Ya, inawezekana tukacheka, lakini pia inawezekana tusicheke kwa sababu hatujajiandaa kwenye maandalizi hayo. Nadhani nilizungumza hapa. Waziri wamejiandaa kila kona, lakini sisi tumejiandaa ndani ya pitch tu. Wao nadhani waliingia hapa jana, walifanya mazoezi, walifanya kitu wanachokijua wao, lakini sisi tukugusa kabisa. Sisi tutaleta timu hapa kwa ajili ya kucheza mechi. Kwa hiyo naamini kama mechi itaamuliwa nje ya uwanja, basi watapata matokeo nje ya uwanja. Lakini kama mechi inaamuliwa kwenye pitch, mimi naamini leo Simba anaenda kupata matokeo na anachukua ubingwa, kwa sababu tulicheza finali 2021 kule Lake Tanganyika Kigoma na tukachukua ubingwa. Na hii fainali yetu ya pili kucheza kombe uwanjani. Sidhani kama tunaweza tukalikosa kombe kirahisi. Mimi naamini viongozi kuna kitu wamekiangalia kiko sawa sawa, na ndio maana wanaleta timu. Naamini tusubiri timu ingie, baada ya game tutaulizana nini tumekipata na nini tumekikosa.
Sawa, asante sana.
Asante sana.